Bwana, nimeshangaa sana mnaimba wimbo wa ndio basi tena, lakini nimekutana mashabiki wa Simba pale wanasema kwamba hawa wanajisumbua, wanaimba wimbo wa ndio basi tena, kesho tunawapindua, sisi tunakaa kileleni pale. Ni kama status nini status ya WhatsApp tu hao.
Kwanza sisi hatuna shida na kauli zao watu wa ubaya ubwela. Sisi tunachosema hatutaki timu yoyote imshushe Simba. Sisi tutamshusha wenyewe. Si Machi 8 tu hapa. Ila sisi tunamwambia uwanja wa KMC sasa hivi unahitaji bao 4. Kama timu yoyote haiwezi kushinda bao 4 KMC, ihame. Waende huko Mbagala. Yaani standard ya KMC Complex ni kuanzia bao 4 na kuendelea.
Lakini mlishindwa hapa dhidi ya Mashujaa.
Tuna tumeanza. Leo mechi ya tatu mfululizo NBC tunapiga bao 4-4. Na timu zote 15 zisikanyagane. Taratibu kila mtu atapata hichi kikombe. Kila timu itapata bao 4, wasikanyagane, waje taratibu.
Bwana, mtani wako kesho anacheza pale dhidi ya Tabora. Tabora ambayo wewe alitoka kukufurumua pale nani pale Chamazi pale. Game ya kesho unaiona Tabora naye akienda kutonesha kidonda kwa nani? Kwa mtani wako.
Of course game ya kesho ni ngumu kwa ubaya ubwela. Mimi kwangu mimi naiona game inaweza ikatoka sare kwa mchezo wa kesho kutokana na ugumu wa Tabora. Ni kweli wanawakosa washambuliaji wao mahiri Yakuba pamoja na Makambo, lakini haiondoi ugumu wa mechi. Ukiangalia ndugu yetu hawa intensity yao ni ndogo, sema ndio hivyo wanashinda tu kwa bahati bahati.
Ndogo wenzako wamevuka kimataifa, wako robo finali saizi.
Sasa wamekutana na wale wamekutana na wale wa kabila gani wale wa Matengo wale rafiki yangu wanakuja wanashinda Benjamin Mkapa.
Waarabu wale wa kaskazini wale kaka.
Waarabu wa kaskazini kwenye kombe la shirikisho mpata mpatae. Huku si yoyote tu wanajipigia.
Waarabu hao ndio waliokushinda wewe kaka.
Lakini kumbuka msemaji wao alisema, yani anayeingia makundi klabu bingwa ni sawa sawa na anayeingia fainali kombe la shirikisho. Kwa hiyo hii kauli hata kwao ina apply. Sisi cha kuwaambia kwenye NBC tumeanza raundi ya pili, tunataka kila kitu kirudi kama mwaka jana. MVP awe Jangwani, mchezaji bora pamoja na kiungo bora atakuwa Jangwani, golikipa bora atakuwa Jangwani, alafu mabingwa atakuwa wenyewe, tunatembea na kombe letu, tunapita nalo pale Msimbazi, mataa yanamulika namna hiyo.
Aziz Ki bwana leo kwa mara ya pili anakosa penati, alikosa dhidi ya Tabora, amekosa leo dhidi ya Kagera Sugar. Matukio yote mawili yanaendana na sambamba na kinachoendelea mitandaoni huko. Mchezo wa kwanza ule zilianza kuvuja picha yuko na Hamisa sijui nini. Mchezo huu amekosa penati lakini picha zilikuwa zinavuja yuko na Hamisa. Bwana huyu shemeji mbona kama atakuwapotezea hivi mchezaji wenu?
Of course kwenye upande wa lifestyle mimi niko namuunga mkono Aziz Ki. Unajua mwisho wa siku maisha life is short. Mwache mwenzio wa enjoy. Yule ni dada wa taifa, mrembo. Hata ingekuwa ni mimi na wewe tungekataa. Kwa hiyo hii ni lifestyle yake. Kitu ambacho mimi nasema kukosa penalti ni jambo ambalo linatokea. Ila quality ya Aziz Ki haiwezi ikabadilika, na ndio maana leo vilabu vinapigana vikumbo pale Jangwani kumtaka Aziz Ki. Wydad, vilabu vikubwa vikubwa hapa barani Afrika vinamtaka Aziz Ki kutokana na quality. Yule yani Aziz Ki yule amekuwa created, lakini pia amejaliwa kupita kwenye academy za mpira. Kwa hiyo mpira anaufahamu vizuri. Haya matukio kukosa penalti, haya matukio hayo yanatokea. Lakini ukiangalia katika mchezo ameathiri mchezo, ametengeneza pre-assist, amefanya matukio kadha wa kadha, penalti amekosa. Of course na ni kitu cha kawaida. Ila tunasema lifestyle ya Aziz Ki iache kama ilivyo. Yupo na dada wa taifa, na tunasema ikiwezekana serikali yetu impe basi hata bandari yule Mobeto. Na tutunzie vijana wetu.
Bwana, tunawaambia nini watani kuelekea kwenye mechi ya kesho, mechi yao ya kesho?
Lolote liwakute. Sisi tunachosema lolote liwakute, alafu tukutane Machi 8 tuwaoneshe pale Benjamin Mkapa.